Tuko pia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba mbegu zinazozalishwa hapa nchini pia zinazouzwa nje ya nchi kulingana na viwango vya kimataifa pia vinakidhi viwango vya ubora. Na kwa bahati nzuri kwamba Taasisi ya Kudhibiti Ubora wa Mbegu TOSC tulishapata ithibati. Ithibati maana yake ni kuhakikiwa na kukubaliwa kimataifa. Tuna ithibati ya kimataifa ya udhibiti wa ubora wa mbegu ya ISTA, lakini pia ni wanachama wa skimu za mbegu za kimataifa za OECD. Kwa hiyo sisi TOSC ni taasisi mahiri ambapo mbegu zinazozalishwa hapa nchini zinaweza zikauzwa ndani na nje ya nchi. Sasa tumekuwa kwenye maonesho haya ya Nane Nane, ni maonesho ya kitaifa ya 32 katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Haya ni maonesho ya kipekee ambayo tarehe 1 Agosti 2025 yalifunguliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo tarehe 8 mwezi wa 8 2025 ni sikukuu ya wakulima. Kwa hiyo Nane Nane moja ya sikukuu za taifa kwa mujibu wa sheria za sikukuu za taifa ya nchi hii, ambapo kilele hiki tunafurahi Watanzania, wakulima wanafurahi kwa sababu kiongozi wao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kipindi chake cha miaka 400 wote mmeona kabisa kwamba wakulima wamefurahi kote nchini kwa sababu amekuwa ni mstari wa mbele wa kuwawezesha wakulima kuhakikisha kwamba wanapata mbegu bora, lakini na pembejeo nyingine muhimu kama mbolea. Na sisi kwenye maonesho haya pamoja na mambo mengine tumekuwa tukija kuonyesha shughuli tunazozifanya TOSC, lakini mafanikio ya serikali hususan kwenye swala la mbegu bora. Na kwa maana hiyo kwenye maonesho haya na leo tunapofikia kihitimisho, naweza nikasema mambo machache tu kama mafanikio. Kwanza, maonesho haya ya Nane Nane yalikuwa na kauli mbiu maalum ambayo ilikuwa nasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na hadi jana tarehe 7 takriban wakulima au watu wanaokuja kuona kama 3618 wamekuja kuona, ambao wale ni wale ambao wamejiandikisha, ukiacha wale ambao wamekuwa tu wakisikiliza. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo tumeyapata kwenye maonesho haya. Lakini kwenye maonesho haya pia sisi kama TOSC tulikuwa pia tunawahamasisha watu, kwa sababu tunajua wako ambao hawajui, kwa sababu tunasema mbegu bora inalipa, lakini mbegu bora pia ni ajira. Mtu anaweza akaajiriwa kwanza kuzalisha mbegu, anaweza akaajiriwa kwenye kuuza mbegu, anaweza akaajiriwa pia kama wakala, lakini pia anaweza akaajiriwa kwenye viwanda. Kwa hiyo tumetoa elimu watu wajitokeze, wapatiwe mafunzo na wasajiliwe. Hadi jana watu 64 wamejitokeza kama wafanyabiashara ambao wako tayari tuwasajili na tumewapatia mafunzo ili nao waingie kwenye mnyororo wa kuuza mbegu. Kwa hiyo sisi tunaona ni fanikio kupitia maonesho haya Nane Nane. Lakini kwenye Nane Nane hii pia tulikuwa pia na mambo mengine mahususi hayo hayo ya kilimo ambayo Mheshimiwa Rais ameyaelezea. Kuna mpango wa utoaji wa mbegu za ruzuku ya mahindi. Kama tunavyojua kwamba mahindi nchini ni moja ya chakula muhimu tunachokitegemea Watanzania, lakini na Afrika kwa ujumla. Asilimia 60 ya mazao ya nafaka yanayozalishwa ni mahindi. Kwa hiyo kutokana na umuhimu wake tumeona zao la mahindi limekuwa ni la biashara. Kwa hiyo sio tu kwa ajili ya kujikidhi kwa ajili ya tumbo, lakini pia ni chanzo cha kipato. Ndio maana Mheshimiwa Rais amefungua masoko. Sasa kutokana na umuhimu huo, Mheshimiwa Rais alisema kwamba tuko tayari kuilisha dunia. Na zao la mahindi sisi kwetu tunaliona ni moja ya wakulima kuweza kujipatia kipato. Na ili uweze kupata kipato, msingi mzima mzuri kiini ni matumizi ya mbegu bora. Ndio maana Mheshimiwa Rais kuanzia msimu wa 24/25 alianza kutoa ruzuku ya mbegu bora ili wakulima waitikie kwa wingi wanunue mbegu. Sasa kwenye maonesho haya pia tulikuwa tunatoa elimu kwamba jamani, wakulima, wananchi, kuna fursa ya Mheshimiwa Rais ya mbegu bora za ruzuku. Na mbegu hizi ili uweze kupata lazima usajiliwe. Na kabla tumekuwa tulishasajili karibia wakulima milioni 4.6. Lakini kwenye maonesho haya tu tumekuwa tukiwahamasisha watu, tukiwasajili kwenye mfumo wa kidigitali wa kuweza kusajiliwa. Hadi tarehe 7 tulikuwa tumeshasajili wakulima 5156. Kwa hiyo tunaona kwamba wako hawa maana yake hawakuwa na nafasi ya kuweza kupata hii elimu katika maeneo waliopo. Lakini kwa kuja kwenye Nane Nane tumepata fursa ya kuweza kusajili. Na maana yake sasa wakulima wanao uwezo wa kuweza kwenda popote katika vituo vya mauzo na wakanufaika na mbegu ya ruzuku. Hiyo ni fanikio pia tumeliona.